Begi langu. Begi langu liko kwa begi, sio begi, nakwambia begi langu liko wapi wewe?
Baby, nini lakini?
Nataka begi langu mimi, nataka begi langu wewe. Begi nilikuwa begi hapa.
Sasa begi lako si unalala nalo?
Wewe nipe begi langu, nakwambia nipe begi langu wewe.
Wewe bwana, begi si unalala nalo hapa lakini nini wewe CHIMAGULI?
Begi langu kwa begi langu wewe. Nakwambia hivi, nimelala begi hapa ndani, hapo nikwambia sioni begi langu, begi limeenda wapi? Begi limeenda wapi? Nakwambia wewe, begi nataka begi langu, nipe begi langu nakwambia wewe. Tania nakwambia kabisa wewe. Mimi siibii kijinga jinga wewe mimi.
Jana usiku ulikuwa hutaki hata niligusa, sasa hivi unaniuliza mimi begi.
Nimeenda wapi nakwambia, nimeenda wapi begi langu limeenda wapi? Mimi simelala begi hapa. Simelala begi hapa nakwambia nataka begi langu mimi wewe. Nakwambia nataka begi langu. Sio mtu mtoto nakwambia hapo chimbika hapa ndani ya mwagika nakwambia. Nimelala begi langu hapa ndani. Alafu nakwambia sasa hivi sioni. Mtani na mahela wewe shetani nakwambia nipe begi langu.
Wewe baby, mimi nichukue begi lako la nini sasa?
Kama kweli begi langu nakwambia nataka begi langu mimi wewe. Nataka begi mimi.
Sikiza nikwambie, nisikize nikwambie. Mimi hilo begi lako siwezi nikalichukua. Alafu sasa hivi unapopiga makelele hivyo, ujue sio vizuri. Eh? Asubuhi asubuhi kweli uanze kupiga makelele hivyo.
Nakwambia mimi sikufanya kwambia mimi. Mimi nimeona begi langu hapo, uchukua begi langu nakwambia nipe begi langu wewe. Wewe ni umeniibia begi langu nakwambia nataka begi langu mimi wewe.
Mimi nikuibia begi la nini sasa? CHIMAGULI nini wewe?
Nataka begi langu wewe nakwambia nataka begi.
Wewe CHIMAGULI. Hivi ujue mtaa mzima unasikika wewe tu? Eh? Asubuhi asubuhi yote upige makelele yote hayo. Ndugu yangu nataka ujaze watu hapa. Tumeshaongea huko ndani tumemaliza. Unataka nini?
Nani umemaliza naye nakwambia wewe? Usiniambie chochote nakwambia hapa mimi nishakujua ndio mwizi wangu, ushanipiga mimi nakaa leo huko ndani. Umeniibia begi langu wewe. Begi langu na begi langu nakwambia taka begi langu wewe.
Nisikize nikwambie. Nisikilize nikwambie.
Kuna mahela yangu mimi nakwambia mahela yangu mimi. Nimeuza mang'ombe na mashamba yangu mimi nataka kutoboa niibia begi langu wewe. Wewe niibia begi langu, nataka begi langu, nataka begi langu wewe.
Nisikize nikwambie wewe. Aha. Yaani mimi nimekuweka hapa ndani, siku zote unakaa hapa ndani. Alafu leo hii mimi nikuibia begi lako kweli? Eh? Na nilivyokuwa nakupenda hivyo, alafu eti mimi nichukue begi lako.
Wewe usiwaje kunipemba, acha kunipemba mimi wewe. Wewe uniibia wewe.
Oh. Oh, unijui wewe. Hujui kama mimi mtoto wa mjini eh? Ha, ngoja nikuonyeshe show. Ngoja niwapigie simu polisi. Yaani nakwambia wewe unaenda kufia jela wewe. Unijui. Ha. Ana mchezo nini wewe? Hujui kama mimi mtoto wa mjini. Na tena kuanzia leo hapa ndani sikutaki. Naomba utoke maana huna chochote hapa unachomiliki. Hivyo hivyo ulivyo naomba uondoke.
Wewe kuna begi langu ndani, mimi nataka begi langu mimi wewe. Wewe kuna begi langu humo.
Endelea kusubiri. Endelea kusubiri. Na kuonyesha show sasa hivi.
Usinitanie wewe. Wewe. Mwajuma. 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 Mwajuma
Wewe CHIMAGULI, nini shida? Mbona upo hapa?
Nibia wangu bwana, Mwajuma kanipiga mimi begi langu nakwambia mimi nataka begi langu. Kumwambia Mwajuma mimi nataka begi langu mimi.
Mwajuma kakuibia wewe.
Ni mwaji limenibia ni mwaji nakwambia nimechukua begi langu na mahela yangu yote nimechukua nakwambia nimemtimua nyumbani kwake bwana. Mwizi nileta mimi jambazi nakwambia kama polisi eti ya kuja kunikamata mimi.
Wewe jambazi nakwambia nataka begi langu mimi, nataka begi bwana, hela yangu yote bwana.
Lakini Chimaguli, mimi si nilikwambia wewe Mwajuma yupo vipi? Si nilikwambia wewe ukanidharau? Eh? Sikukwambia mimi wewe?
Hata kama bwana, ile kazi yote nataka kunipiga ninyi yote bwana. Nyie sielewi bwana hapa mimi bwana.
Sasa umekaa hapa unategemea nini? Au unafikiria nini kukaa hapa chini?
Nataka begi langu mimi, nataka begi tu mimi hapa nakwambia mimi hapa sitaki, nataka begi mimi tu hapa.
Kwa hiyo ile begi lako ndo linakuja hapa ulipokaa. Sasa sikiliza Chimaguli. Wewe unaonaje kwanza ungeenda kwanza nyumbani? Eh? Ungeenda kwanza nyumbani kwa anko wako, afu tukajua Mwajuma unampata vipi. Sasa umekaa hapa ndugu yangu. Kweli?
Nakaa hapa hapa nakwambia mimi sina pa kwenda mimi, nakaa hapa hapa mimi.
Una pa kwenda, si uende kwenu kwa mjomba wako.
Sasa nipeleke kwako wewe, tukakae pale kwako, tukakae kwako pale.
Unaumwa ni ukakae kwangu mimi? Sikiliza nikwambie cha kukusaidia mimi. Uende kwa mjomba wako, rudi nyumbani ukakae utulize akili yako.
Mimi mjomba shaka mkosea, mimi mjomba shaka mfanyaga mafeka cha kibao, mjomba hawezi kunipokea tena mimi mjomba pale nyumbani pale. Mimi siwezi kurudi pale nyumbani, mimi taanzaje kwenda pale mimi? Twende nipeleke mimi kwa mjomba, kamwambie bwana mjomba bwana mimi jamaa kakosea bwana, niombe mimi msamaha mimi rudi nyumbani kwa mjomba pale bwana. Mimi nitaenda wapi sasa mimi? Mimi mjomba shamsingua mjomba, mimi hawezi kunielewa bwana.
Mimi nikupeleke kwa mjomba wako. Unajua fikra mjomba wako na sisi tofauti. Na alikuwa anajua sisi ndo tunakupotosha wewe. Haya leo niende kwa mjomba wako nataka nitishiwe panga.
Bwana hawezi bwana, mjomba mstaarabu bwana sasa hivi bwana.
Sasa sikiliza cha kukusaidia. Ngoja nirudi hivi nikamwite mtu aje akupeleke mako kwa mjomba wako. Mimi kwa kweli mimi siwezi. Sawa?
Wewe nikataa bwana. Wewe msingua bwana wewe bwana mimi nakwambia nyinyi tumesha nyinyi mtakuwa mnibia wote begi langu mimi nawaambia nyinyi tu.
Wewe unataka msaada wangu utaki?
Nataka begi langu bwana mimi. Nataka ni begi bwana.
Ukae hapo hapo, maana wewe unajifanya mjuaji. Namfuata mshikaji wangu hapo. Aje akupeleke. Sasa jitie ujuaji, ondoka hapa. Utajua mwenyewe utakavyoenda. Sawa?
Nataka begi langu bwana mimi.
Ah, karibu. Baba, karibuni.
Mjomba, shikamoo, shikamoo mjomba.
Marahaba.
Mjomba
Sawa.
ana matatizo sana. Nimezungumza naye lakini anaonekana ni mtu mwenye wasiwasi kidogo, ndio maana nikaona nimsupport kumleta.
Sasa mbona unaongea mwenyewe sana na nani kwa nini asiongee mwenyewe?
Anaweza kuongea, ndio nimekuja naye.
Mwache mwenyewe ongee.
Mjomba bwana, mimi naomba unisamehe bwana mjomba. Najua nimekukosea sana makosa kile, nisamehe mjomba bwana. Naomba mimi nakosa mjomba bwana, mimi pa kwenda sina sasa hivi bwana mjomba.
Kuna kosa gani ulisamehe? Mjomba, haya ndio maisha ulikuwa ukihitaji wewe. Haya ndio maisha ulikuwa ukihitaji wewe. Nilikwambia sana lakini mjomba wangu hukutaka kunisikia. Ukiona nyani kazeeka, ujue kakwepa mishale mingi. Usione mimi mjomba wako nina mvi kama hizi basi ujue mambo mengi nimeyaona. Mnaelewa? Na nimepitiwa na mambo mengi mpaka nafikia katika hali kama hii. Lakini wewe hukutaka kunisikia. Kila nikikwambia hivyo wewe unaingilia hapo na kama mimi vile nakupanda kichwani. Sasa leo yale nilikuwa nikikwambia zamani, sasa haya ndio unaanza kuyajua leo. Sasa unarudi wewe nisamee, nisamee. Nikusamee nini mjomba? Sasa sikiliza. Mimi wewe mjomba wangu wala sina haja kukutupa. Na huu mji. Unaelewa vizuri? Mji ukiingia pupa, unaondoka pupa. Mji hauna mlango, soko halina mlango. Huu mji hauna mlango, popote unatokea. Ndio kilichokukuta wewe. Haya, hakuna cha mziki, hakuna cha kutoboa, matokeo yako umetobolewa wewe mjomba. Sasa basi cha kukusaidia mimi hapa mjini, ndugu yangu, mtu hafi njaa. Kufa njaa hapa kujitakia mjomba. Kufa njaa kujitakia hapa mjini mtu hafi njaa. Kuna kazi nyingi za kufanya. Kuna sasa hivi watu wanapakua vyoo. Ukipakua vyoo pesa. Ukibeba zege pesa. Kwa hizo kazi mjomba, hata leo sasa hivi ukitaka mjomba nikupeleke nakupeleka. Kuna kazi za zege, kuna kazi za kupakua choo, watu wanapakua, maisha yanaishi. Umeelewa mjomba? Kama ukishinda kazi hizo mimi sina cha kukusaidia tena, inabidi urudi wapi? Kijijini. Lakini kama utaziweza kazi hizo, aka tutakuwa wote pamoja. Nimekwambia hiyo pesa mjomba ulikuwa naye ufanyie biashara. Hayo yote singekukuta mjomba, lakini hukutaka kunisikia mie. Basi cha kukusaidia, ingia ndani mjomba wangu, kapumzike, tutaongea mambo mengi. Pita tu.
Hello. Uko nje ya geti hapo, si ndio? Hapo nje. Sasa pita huko, mimi niko nyuma kabisa. Hamna mtu yoyote. Wewe njoo. Haya, poa. Wow.
Shamaliza hiyo.
Showa.
Ah, imeisha hiyo.
Da, wewe dem fulani ambaye nilikuwa nakutegemea kwa 100%. Wewe ni mnyamwezi sana yani.
Au sio?
Yeah. Umefanya kitu kikubwa sana. Ulimfanya fanyaje boy mpaka legea?
Ah, yani yule sijui mshamba mshamba sio wa wapi. Nimefika pale, yani ile dawa ulionipa nimejipaka basi kama vile ulivyonielekeza, nimejipaka nini na nini na nini. Jamaa huyo kaparabia mzigo wewe.
Aya! Wewe vitani unaishi. Vitani unaishi.
Mimi si nilikuhakikishia siku ile. Labda kinachoharibika.
Okay, sasa tusipoteze time, si ndio? Unajua hiyo ni pesa mamangu eh? Ah, na kama unavyojua kwa nafanya kazi kubwa sana kuliko wewe. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilikuwa nakitaka, mimi nichukue robo tatu au uchukue robo. Alafu tumalizane hivyo.
Eh? Yaani mimi nikupe robo tatu, mimi nichukue robo kwa kazi niliyofanya mimi eh? Unajua kilichofanyika kule? We! We! Ah, my friend, haipo hiyo.
Sasa wewe dembo atakuleta tamaa tena. Nini sasa?
Nini?
Kwa umefanya kazi kubwa kuliko mimi?
Wewe, mimi ni mzoefu wa hizi kazi, afu sijaanza leo. We! Siwezi nikakupa hivyo wewe. Yaani bora hizi pesa niondoke nazo. Hizi hela bora nisepe nazo, ila sio nikuachie wewe.
Sema ujue kitu kimoja. Mimi nilikuwa na kuchallenge ili nipime akili yako iko vipi. Sema wewe bonge la jembe, yani tena jembe la kivita. Linalima matuta, magugu, yani kila kitu sana. Umefanya kitu kikubwa, hongera. Ila sasa kuna kitu ambacho mimi sijakipenda siku ya leo. Unajua umekuja bila kunihagi, kunikumbatia. Tucheke kama tunavyochekaga kila siku. Alafu kwa akili yako ulikuwa unajua kweli mimi nimemind.
Yaani wewe mambo yako bwana.
Ah, okay, hug me. Yeah. Tutaenjoy sana. Rafiki, hiyo ni pesa nyingi. Mimi nakupenda wewe mwanamke fulani ambaye tunafundisha. Si ndio? Deal done. Nimewin. Come on. Ah. Come on. Box. Ah. Mwajuma. Ah.
Unapiga madili sana mwanangu, lakini pesa hakuna. Nini tatizo mzee?
Unajua nini Shai? Si mwanangu, si watu wa kuishi maisha haya unajua. Alafu sometime nini? Unajua sisi tunapiga dili nyingi lakini bado hazijakiki tu, lakini bado muda wake. Lakini sema nini? Mimi namwamini sana huyu mwamba. Huyu mwamba tuko naye, afu huyu mwamba genius mwanangu. Sema tu ana michongo fulani, itikadi fulani hivi ambazo mimi sizielewi. Huwa anataka kujua yupo.
Yuko juu.
Hilo ndo tatizo.
Amini. Sema ni mtu fulani hivi ambaye akipanga jambo lake huwa alirudi nyuma.
Sema leo tucheke mchongo za kuja mtoto.
Vipi mzee?
Oya wanangu. Oya wauni. Dili mchongo mchongoma.
Sikuelewi inakuwaje?
Serious maniga. Mchongo umefeli wanangu. Come on.
Imekuwaje mzee?
Mambo yote yamefeli wanangu. Kwa jinsi ambavyo akili zetu zilivyokuwa zinatupeleka, si ndio? Tulikuwa tunajua Chimaguli alikuwa anatembea na mipunga mingi sana, si ndio?
Ndio.
Oya, Chimaguli alikuwa anatembea na maboksi wanangu. Serious.
Kwani begi lake siri?
Ndio hilo hapo. Oya, mnahakikisha wanangu?
Oya mobo. Mwanangu sitaite hizo pigo ujue. Oya. Kama kuna jambo linaendelea mwanangu, bora ungetuambia. Au la sivyo, basi yule demu kama kutuchezea mchezo. Kuna mchezo hapa mwanangu. Mimi naona kama vile tumtimbie yule demu.
Oya, kitu kibaya ambacho mnachokisi nyinyi wauni wangu, si ndio? Ndio kitu ambacho mimi nimekisi kwa yule demu. Demu ya Yusuf sio itikeli. Ushaelewa vizuri? Kitu ambacho nilichokifanya kikubwa sana, mnaweza mkanilaumu wauni wangu, lakini nimefanya kitu ambacho mimi sipendi dharau kwetu. Afu si wauni wa kupiga mipunga, si ndio? Hatupendagi dharau. Demu kazingua kinyama.
Amen. Inabidi tumfuate mzee.
Ushanielewa? Demu haina haja ya kumfuata. Mimi nishamaliza, demu nimekill.
Eh?
Yes.
Umekill?
Oya. Oya Samiga, Samiga.
Mnyonga mwanangu. Yep. Yeah.
Ina maana umeamua kuua?
Oya, nimemaliza. Demu ameita mieyusho.
Samniga, umeamua kumuua Mwajuma?
Oya mwanangu, nisikize nikwambie. Si mwanangu ni wana sana. Yaani tumefanya wana mara kibao. Lakini katika hili mwanangu, oya si hatutakubali mwanangu. Tunaondoka na wewe mpaka kwenye vyombo vya dola. Si tunakupeleka yani. Oya mimi namaanisha, oya kabwe, mimi namaanisha mwanangu. Tunakupeleka sisi kwenye vyombo vya dola. Wewe mwanangu unafanya mauaji rafiki yangu, tumepiga dili ngapi mshikaji wangu? Wewe umeingia tamaa ndogo tu, ndogo tu, pesa ndogo tu ni kutoa imani mwanangu. Ukija unamuua yule demu mwanangu, tumepiga naye yule demu mchongo ngapi mshikaji wangu?
Msipige makelele. Huu ni mtaa, ushanielewa? Mimi nimefanya hivyo kwa sababu sipendi dharau. Mimi ndio Sam Niga. Oya, nimempoteza ule demu ili mradi tu siku nyingine wajinga kama wale wakiingia kwenye itikili zetu, si ndio? Washamba tu.
Wewe unaongea, oya, sisi tunaondoka naye polisi. Oya mwanangu tusimcheleweshe, oya kabwe, tunaondoka naye.
Samniga, wewe kitendo ulichokifanya ni tofauti na sheria. Na sisi hapa tutakapoendelea kukaa na wewe hapa, sheria itakapoanza kufuatiliwa, na sheria ipo kiganjani sasa hivi. Sheria itakapoanza kufuatiliwa, lazima na sisi tutakuja kukamatwa, na sisi hatupo tayari kuja kukamatwa kwa sababu ya ujinga uliofanya wewe hapa. Sisi tutakufikisha kituo cha polisi, hatuwezi kukubali kukamatwa kwa ajili yako.
Oya, sikizeni wauni.
Tumpeleke
Tulia.
Sasa kwani ustaarabu gani unaofanya? Hebu shusha miguu yako.
Mjomba naye bana. Mjomba bana, ni watu wa koloni bana mnakuwa bana. Yaani hayo mambo ya koloni hayo bana mjomba bana. Hii starehe bana mjomba. Sasa kukaa tu hivi inakuwa tatizo mjomba.
Hujui thamani ya meza. Haya mambo ya kijijini achana nayo. Wewe sasa uko mjini. Ndio unaingia?
Narudi mume wangu.
Ah, njoo kwanza mtoto.
Hey.
Kao kinakuhusu hiki.
Kweli mume wangu?
Eh.
Sema tu umenimisi na wewe muda unaotoka choka hatari.
Ni kila siku vikoba, kila siku vikoba.
Sasa mume wangu, tusipotafuta hela kupitia wenzetu tukapeana, nafikiri tutaishi.
Nimezidi wana nyumba leo. Tuache ya mke wangu. Mimi nimekuita kikao hiki kinakuhusu.
Haya sawa, nimekuelewa.
Bana mke wangu nimemuita Jomba.
Ehe.
Jomba siku hizi simuelewi. Ni mtu ambaye yuko serious, ni mtu ambaye mwenye mawazo mengi mengi kupindukia. Yaani sasa sijajua tatizo lake ni nini.
Ndio maana nimemuita hapa leo, nataka nijue. Au unamuonaje wewe?
Mume wangu, mimi naamini wewe ni kichwa cha familia humo ndani. Mtoto wa kiume ni mtoto wako, lazima uwe naye karibu kwa kutatua matatizo ambayo yeye yanamsibu. Lakini ukizungumza kuhusu kazi za hapa ndani, mume wangu nitakataa. CHIMAGULI yeye huwa hachagui kazi. CHIMAGULI kila utakachomtuma humo ndani yeye anafanya, na hakuwahi kuonyesha uso wa kubadilika hata siku moja, kwa sababu kazi yoyote ninayomtuma mimi, shangazi yake, mjomba wake, CHIMAGULI anafanya bila kubagua. Mimi nafikiri kuna tatizo ambalo analo. Sisi kama wazazi wake tumpe nafasi aweze kutueleza nini kinamsibu. CHIMAGULI hayuko hivi. Ni kweli hata mimi mwenyewe ninavyomuona amebadilika. Huwa nilikuwa nafikiria kwani ana tatizo gani? Lakini kwa sababu umegundua mjomba wake, hebu tumpe nafasi aweze kutuambia ni kitu gani ambacho kinamkwaza. Inawezekana labda ni kweli humu ndani kipo kitu ambacho haliziki nacho, lakini kuhusu kazi ndogo ndogo hapana.
Ndio maana mke wangu nimemuita kutaka kulifahamu hilo. Mjomba Chimaguli, nadhani wewe mjomba wako nimekuita. Sasa sijajua tatizo ni nini. Tunataka tufahamu. Kwa sababu siku hizi hauko sawa kabisa, tofauti na jinsi ulivyokuja. Muda mrefu tuko na wewe na tunajua jinsi gani unavyoishi, lakini mpaka sasa hivi hatuelewi. Sasa sijui kutokana na kazi ambayo tunaweza kukupa hapa inakuwa ni ngumu, sijui tatizo ni nini. Sikuelewi. Sasa tunataka tujue tatizo ni nini mjomba.
Mjomba bwana, mimi sina shida kabisa, mimi niko sawa tu bwana. Chochote nachonifanyisha kazi nafanya, napiga mikazi yangu sasa hivi, nafanya mavitu yangu yanakwenda poa. Sinaga shida, sinaga tabu kabisa, ndo shida. Ndo shida mjomba.
Au unataka kurudi katika ndoto yako ya swala muziki sijui na nini, si ndio?
Ah, hapana kabisa mjomba. Yaani kuhusu muziki sitaki kabisa hata kusikia, sitaki kabisa hata kusikia. Sasa hivi na malengo yangu mengine, mimi nipige zangu mazeke, nipige zangu mavitu mazito, nipige zangu makazi, nipate mahela mengine kabisa, nifanye mambo mengine. Mamuziki sitaki kabisa hata kuyasikia mjomba mimi.
Sawa. Basi haya tuyaache. Mjomba, niko na mzigo wako.
Sasa mzigo mimi wa nini mjomba, mzigo gani tena?
Wewe shika kwanza mzigo wako, kuna wasiwasi gani?
Sasa makaratasi mimi haya maboxi, si maboxi mimi ya nini sasa?
Sio makaratasi, angalia kilichokuwa ndani, kitu gani kilichokuwa ndani.
Mjomba bwana, unanipa mimi maboxi mjomba. Mjomba, si mahela ya mjomba. Sasa mimi ya nini mjomba mahela ya? Sasa mahela ya nini ya mjomba?
Hayo kweli ni mahela, lakini nataka nikwambie kwamba hizo pesa ni za kwako.
Ameja mjomba.
Jamani.
Eh? Jamani mjomba, asante sana. Eh? Mjomba, nashukuru sana kwa kunisaidia mjomba. Mimi kwa najua unanipinga mambo yangu mjomba, kumbe umenisaidia. Ah, mjomba asante sana. Mimi nikwambia acha kwenye ile begi langu nikataka mahela mengine kaka natumia. Nikaka situmii kabisa. Nikaka sijui kabisa mimi najua nimepisha poteza kila kitu mjomba. Kumbe wewe unanipenda mimi. Sijaamini kabisa kama ungenitendea wema kiasi hicho mjomba. Asante sana yani.
Haina haja kupiga magoti mjomba wangu.
Mjomba,
He, mme wangu. Kumbe siku zote hizi tunaishi humu ndani tuko wawili, mwenzangu una siri kubwa kiasi hicho. Ha! Kumbe ulikuwa na ndoto njema na mtoto eh? Nilikuwa sijui mme wangu, naomba nisamee sana. Nisamee mme wangu. Nilikulaumu pasipo kujua. Nilikuwa nafikiri uko na mawazo tofauti na mtoto. Maana hii ni familia yetu mme wangu. Nilikuwa nawaza jamii itatuchukuliaje sisi juu ya mtoto wetu kama atatoweka hapa ndani. Mme wangu, kumbe una akili kubwa kiasi hicho. Ndio maana wakaitwa wanaume ni vichwa vya familia ndani ya nyumba. Asante mme wangu. Nakupenda sana mme wangu.
Mimi pia mke wangu nimefanya hivi baada ya kugundua mjomba mji kaujua kwa mrefu.
Asante.
Huu mji naujua mimi kwa miaka mingi sana mjini. Nishajua matatizo ya mjini. Nikajua mjomba isipokuwa usitumia akili basi utakuja kupotea. Kwa hiyo nilichokifanya ni hicho ili kwa ajili ya maisha yako mjomba. Kwa sababu kama ningekuachia basi dadangu nyumbani kule angenilaumu sana tayari. Na mimi nikajiongeza kutokana na utu uzima niliokuwa nao, nikaamua kujiongeza nifanye kama hivi ambavyo nilivyofanya. Kwa hiyo mjomba, kama nitakuwa nimekuuzi naomba tusameheane sana mjomba. Kama ni
mjomba, nikwambie tu kitu kimoja kwanza. Kwa sasa mimi sina ndoto kabisa ya kufanya muziki kwa sasa. Tafanyaga baadaye. Acha kwanza nijipange kwanza nijue mji vizuri mjomba. Huu mji ukija kichwa kichwa mjomba unakula za uso hili. Huu mji huu wa kujipa akili mno, akili mno. Acha kwanza nitulie kwanza nisome mji wenu kwanza vizuri, nisome Dar es Salaam vizuri. Alafu ndo utaingia kwenye muziki mjomba. Sasa hizi hela hizi wewe kaa nazo kwanza, kaa nazo zitunze. Alafu mimi nitaendelea kupeka mahesabu yangu nikikaa sawa nikiwa nimeshajipanga vya kutosha sasa. Na kwenda nakwambia sasa mjomba, gay ni gay buku kadhaa, nipige mambo yangu, gay buku kadhaa nipige mambo yangu. Sawa mjomba?
haina shida.
Umenisoma mjomba wewe?
Nimekusoma mjomba bwana. Haya.
Tunza hii sasa mjomba, iweka hii.
Haya, sio mbaya. Kama umeniamini basi ndio. Na mimi sasa hapa inapita. Mke wangu, chukua mzigo nenda kamhifadhie ili usipeke kwenye vikoba. Kwa sababu nyinyi wakina mama nyinyi kwa vikoba nyinyi.
Mume wangu, siwezi kupeleka hizi pesa kwenye kikoba kwa sababu jinsi ulivyozitunza, nafikiri kama ungekuwa na nia ya kunipa nipeleke kwenye vikoba isingekuwa hapa ndani.
Sasa.
Nakupenda mume wangu. Nakupenda sana mume wangu. Sana. Mungu akupe maisha marefu.
Asante, asante sana. Basi inshallah kila la heri.
Asante mume wangu.
Haya mjomba.
Sasa bana unaleta masoda saizi ya nini masoda na wewe naye bana mbona waheka heka bana zaidi muda wa kupumzika bana na wewe naye bana leo vipi wewe?
Wewe haupo sawa, ndio maana nakwambia nataka unywe kwanza hii ili uchangamke, sawa?
Bana choko nipembeleza wewe bana unanipembeleza kweli mimi nani ngonga ngonga hapo na ngonga ngonga hapo unanipembeleza mimi bana.
Yeah. Basi kidogo, sawa.
Sema tamu kama yale ya mchana nakwambia haya madude yako haya.
Si ndio ile ya mchana.
Umeyapika mwenyewe, si ndio umeyapika mwenyewe? Eh, ndio sasa ndio ile yeye nakwambia madude matamu kama mabombonya nakwambia mabombonya sasa hayaingii kwa hili sasa. Mabombonya sio matamu sana kama hili ni tamu sana kuliko mabombonya.
Haya, basi.
Uma cha kwanza.
Babe. Babe.